Haina haja ya kurudia asalamu alaykum wala Bwana asifiwe kwa sababu tayari wameshamaliza. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuwa umetupa nafasi ambayo sisi siku zote sio industry tu ya filamu, bali ni kuna industry ya Bongo Flava, kuna mziki wa kwaya, kuna dansi, kuna wenzetu wa kuna wenzetu wa taarabu, kuna wenzetu hapa wa ngumi, yapo makundi mbalimbali, kuna maproducer na kuna watu ambao wachungaji nao wamegawanyika katika makundi hayo, wako hapa leo wanatamani kukusikiliza na ukatoa kauli yako thabiti ambayo tunaamini itatutoa kutoka hapa kufika pale, kwa maana 99% ya wasanii wanatoka mkoa wa Dar es Salaam na wale wa mikoani wanajifunza kutoka Dar es Salaam. Maana sisi tukiwa tumechoka, basi hata wa mikoani nao watakuwa wamechoka. Tunaamini katika hilo, kwa kuwa Mungu amekupa wewe nafasi ya ushambuliaji na sisi ndio tunaokurushia wewe mipira ushinde, basi utuangalie na sisi ambao tunakupa pasi ya kwenda kushinda, na tunaamini kama alivyosema Masanja leo tutashinda kwa kishindo. Hapa kuna watu wengi wananiambia leo wana maoni na wataomba wakuulize, waseme na wewe kaka yao, ndugu yao, rafiki yao, kiongozi wao na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wape nafasi. Na wakati naingia hapa mzee Kinkikia alikuwa ananiuliza atakuja kweli Makonda? Namwambia mzee tulia. Akaniambia naomba maji ninywe vidonge vya pressure na mengi. Mzee Kinkiki Makonda huyo hapa. Lakini tunaye mzee Bichuka, wanamuziki wale wa zamani. Kiukweli hajawahi kutokea hii wazee wetu kuitikia wito kuja hapa, na leo akina mzee Kinkiki walikuwa wanamzika mwanamuziki wao mmoja, lakini wamezika na wamekimbia, wengine wamegawanyika kuja hapa wakiongozwa na dada yetu Asha Baraka. Lakini vile vile tunao wachezaji wa zamani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambao walipeperusha bendera hii ya Tanzania miaka hiyo. Tunapozungumzia wachezaji wa zamani tunaye Mohamed Hussein Machinga. Yuko wapi? Yuko hapa Mohamed Hussein Machinga. Tunaye Mwanamtu wa Kiweru. Tunao wachezaji wote wakina Madaraka Selemani Kiminyio, wote wameitikia wito wao. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani unaishi vizuri na vijana wako. Tunaye mzee Makasi. Sisi tunazaliwa mzee Makasi tunamsikia. Yuko hapa naye kakufuata. Kwa hiyo nisipende kuongea maneno mengi. Mimi ni mratibu tu, baadaye nitaongea na mimi ya kwangu. Lakini niseme kwamba vijana wako wanataka kusikia neno lako, afu baada hapo nao wakwambie ya kwao. Bila kumsahau Haji ananiambia vipi, mbona unitaji? Tunaye Haji Manara, mzee wa perfume, naye yuko hapa. Tuko wengi sana. Tunaye Sheta katoka kuzindua albamu na Barnaba, sasa sijajua sokoni ipi inafanya vizuri, tutaona baadaye. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Lakini nataka kusema tunao macomedian, kundi zima la Mkwele, tunao Toti, tunao wamejaa wengi. Hii haijawahi kutokea. Lakini bila kusahau tunao ma MC, nao wamekuja hapa, ma MC, na nimewaona nao wamekuja hapa. Hii ni kuonyesha jinsi gani unashirikiana vizuri na watu, na watu ndio sisi. Sisi pamoja na wewe tukimsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vijana tunaweza tukawa wazalendo wa kuitangaza Tanzania yetu. Lakini mwisho nichukue nafasi hii, tunao watu ambao nao waweza kutufanya tufike hapa. Tunao asasi, nadhani hapo mbele unaona unaweza ukaongea na ili vumbi, unapiga kidogo maziwa hapo, mambo yanaenda. Lazima umsifie mfadhili tena. Tunao asasi nao mambo yanaenda, lakini tunao wenzetu walemavu, kundi la walemavu nalo lipo hapa, nalo walisema tunawaita. Lakini tunalo kundi la vijana jazz, nao wapo. Nimesema wako wengi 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 zaidi. Lakini leo hatujabagua, tumekuwa tuna tabia ya kuitana wenyewe kwa wenyewe tu, tunajiitana Watanzania kwanza. Lakini leo huwezi amini, tumesema Tanzania ni moja. Huyu tunamsema Mkongo alafu kazaa na Mswahili watoto 7 8, huyu naye ni Mtanzania, ni mwenzetu. Tunao Wakongo hapa wakina Pacho Mwamba, tunao Bend FM Academia, Kudo, sijui Impact, sijui ni, wote wako hapa wanataka kusikia neno lako. Nisiseme maneno mengi sana, maana ninayo mengi, mengine nitayasema baadaye. Nikukaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, japo uje kama utaamua kuwapa nafasi wewe waanze wao au uanze wewe. Mimi naomba nikukaribishe, nikwambie karibu sana mheshimiwa.